Mimi niko hapa na mkongwe BOIBOI Mkali, tuko hapa tunapiga stori za kimichezo, na hiyo ndio kazi yetu sisi ambayo kila siku tunaifanya, si kila siku ziendazo kwa Mwenyezi Mungu. Nikwambie tu hii ni exclusive interview. Nyuma ya kamera niko na director Moji. Hii ni Kishamba TV, kama nilivyokuambia, mimi naitwa Morris, niko hapa na BOIBOI Mkali mkongwe, tunapiga story mbili tatu. Tunaelewa kwamba kesho Simba Sports Club atakuwa kibaruani pale KMC katika uwanja wa KMC Complex akikabili KMC katika mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini weekend iliyoisha juzi ni kwamba tumeshuhudia wakongwe hawa wa ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga akipoteza mbele ya Azam FC, lakini Simba akishinda kwa mbinde kule kunako dimba la Lake Tanganyika pale Kigoma. Mambo yamekuwaje? Wachambuzi hawa waliona michezo hii ya design gani? Mimi niko hapa na mkongwe kupiga naye story mbili tatu, atupitishe kwenye kile ambacho yeye amekiona ndani ya weekend hii, surprise kama umeziona na mambo mengine kama hayo. Kwanza uko vizuri mzee?
Shwari, ni aje?
Uko vizuri?
Tuko vizuri mwanangu.
Una mihangaiko mingi sana mkoani, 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 mkoani. Leo kwa Dar es Salaam hapa hatari.
Hatari, tuna experience vitu vingi unajua. Nipo kwenye tasnia muda mrefu na tunapata chance ya kuzunguka kwenye mechi tofauti tofauti za Championship League, ligi ambayo inajenga msingi wa ligi kuu Tanzania bara. Hizi klabu ambazo unazitazama Mashujaa, Pamba ambazo sasa hivi ndo habari ya mjini kwenye kuzungumziwa, Ken Gold ambaye huko tumetoka nazo huko. Kwa hiyo tupo katika huo msingi na tunajaribu kutazama namna gani ambavyo soka letu la Tanzania linakuwa kwa kasi na namna ambavyo mwitikio unakuwa ni mkubwa kwa watazamaji wengi ama wadau wengi wa michezo, hasa kwenye mikoa ambayo Simba na Yanga hazifiki, lakini kuna timu zinachezwa. Kwa mfano sasa hivi kuna klabu mpya kama ya Songea United ambayo inapatikana mkoa wa Ruvuma. Songea kule muda mrefu hakukuwa na timu toka Majimaji imeshuka. Unaona namna gani ambavyo watu wanakuwa na mwamko mkubwa wa soka, lakini pia klabu zenye experience kama Geita mwendelezo wao, lakini pia klabu kama za Mtibwa Sugar ambazo zimeshuka ni klabu kubwa ziko huko pia. Kwa hiyo tunapata nafasi ya kuweza kufahamu vitu vingi, lakini pia kuendelea kukuza mchezo wetu wa soka, sababu tunavyovizungumzia ndio sehemu pekee ambayo watu pia najua nini ambacho kinachoendelea kwenye NBC Championship League.
Okay. Bwana, mimi nataka nigusie kwa uchache, tunajua wewe ndio huko huko kwenye championship. Tumeona Ken Gold imepanda, Pamba imepanda, lakini zina struggle pindi zilipokuja kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Pengine unaweza ukatugusia ugumu ambao upo kule na changamoto ambazo klabu zinazokuwepo kule zinazotakiwa kupanda daraja ni zipi ambazo wazipitie kuepukana na hichi ambacho Ken Gold na Pamba FC wanakutana nacho.
Unajua Ken Gold na Pamba FC wana story mbili tofauti, unajua. Wana story mbili tofauti lakini kidogo zinashabiana. Unajua Ken Gold ilipanda ligi kuu vizuri kabisa na walijaribu kubakiza wachezaji wao wengi bora kwenye kikosi. Wachezaji ambao walitoka kwenye kikosi kwa Ken Gold ni wachezaji wawili tu. Alitoka mfungaji bora msimu na mchezaji bora Edgar William akajiunga na Singida Black Stars ambaye ametoka kwa mkopo katika kikosi cha Fountain Gate, lakini pia alitoka Robert Matias Makdala midfield ambaye akajiunga na kikosi cha Mashujaa. So ni wachezaji wawili tu walitoka kwenye kikosi. Mchezaji ambaye alikuwa ni tegemeo mwanzo mwisho ni Edgar William, lakini kwa Matias Robert Makdala alikuwa mchezaji ambaye anaingia na kutoka. Kwa walibakisha wachezaji wao wote, kina Manuel Mpuka, kina Mishamo Daudi, kina Abdi Bilali Biro, Ambokise Mwaipopo, Amuke na Rubinda, wote walibakia kwenye kikosi. Wakajaribu kuingiza wachezaji wapya kina Mackenzie, akaingia kina Ayubu Gando, akaingia pia Abdalla Masudi Kabae na baadhi ya wachezaji wengine katika kikosi. Shida ambayo ikaja kutokea, wakaingiza mwalimu mpya kwenye kikosi. Kule mwalimu mpya yeye ndo alifanya pia mapendekezo ya usajili wa wachezaji wapya. Kwa hiyo ile rhythm ya Ken Gold ikaharibika kwa sababu kikosi cha kwanza kuanzia mlinda mlango akawa mpya, fullback ya kushoto baada ya cheza Abdi Bilali Biro, akaingia mchezaji mwingine Idrisa Salum kutoka KVZ ya visiwani Zanzibar, upande wa kulia akaingia Mackenzie, Castro Posta akaanza kukaa benchi, eneo la ulinzi likabadilika, kina Amuke na Rubinda akaanza kukaa benchi, eneo la ushambuliaji kina Joshua akaingia ambaye alicheza pia ligi ya Kenya, Wakawa wanakaa benchi kina Mishamo Daudi na kina Manuel Mpuka. Eneo la kiungo ambao tulikuwa tunamuona kina Ahmad Nasoro wanacheza, pia akaondoka katika kikosi akaanza kucheza wachezaji wengine akina Abdalla Masudi Kabaye, winga ya kulia Matelazi, Paul Matelazi akakaa benchi akaanza kucheza Aibu Mgando. Kwa hiyo ukaanza kuona timu inaanza kupoteza ile rhythm yake, ikaanza kujitengeneza upya kwenye ligi kuu. So unajua ligi kuu ni ligi ngumu, kwa unaanza kujitengeneza upya, yani maandalizi yako hayakuwa mazuri. Unajua hizi timu manake hazikai pre-season kwa muda mrefu, tofauti na kidogo na Simba na Yanga ambazo pia hazikamilishi pre-season kwenye ule mpango ambao unahitajika. Ndio hapo matatizo yalipoanzia, kubadilisha benchi la ufundi na wachezaji wapya ambao waliwasajili, ikaenda kwa hivyo. So kwa Pamba unajua imepanda ligi kuu. Mbwana Makata akaenda zake Tanzania Prison. Umeelewa? Kocha mkuu na msaidizi wake Renato Shija wakaenda zao Tanzania Prison.
Aliyepandisha timu Tanzania Prison.
Baadhi ya wachezaji Haruna Chanongo ambaye alikuwa na mabao mengi kwenye kikosi cha Pamba akaenda zake wapi? Tanzania Prison. Mpishi wa mabao mengi ya kikosi cha Pamba Jiji Ismaili Suma Mtambo kajiunga na Tanzania Prison. Umeelewa hapo? Na baadhi ya wachezaji wengine, Mudathiri Abdullah kajiunga na Mbeya City na wachezaji wengine. Kwa Pamba alikuwa na kikosi bora kwa nafasi kubwa sana, lakini walikibomoa wenyewe. Kuna taarifa ilitokaga Pamba kwa chana wachezaji wote kama mnakumbuka. Umeelewa?
Ilitoka ile
Ilitoka. Baadaye wakaja akajifanya wanarekebisha na nini na nini, lakini wengi wakaondoka ndani ya kikosi, wakasajili wachezaji wote wapya. Kina Omar Chibada akajiunga na kikosi cha Kagera. Kwa hiyo ukitazama sasa hivi Pamba imelisha timu nyingi za ligi kuu, wachezaji wengi wameenda bure katika timu za ligi kuu, wengine wameenda kwenye zile timu ambazo zina project ya kupanda ligi kuu kutokea Championship League, wameenda kujiunga na hizo club. Kwa hiyo ukiamini kile kikosi chao chote bora ambacho kihitajika kiongezeke na watu wachache, wakaondoka wakajiunga na timu nyingine. So hiyo inaonyesha namna gani ambavyo Pamba wao pia walijivuruga, walishindwa kutengeneza mpango mzuri kuelekea katika ligi. Kwa hiyo wanakuwa na kikosi kipya kinaenda kujiandaa kwenye nini?
kwenye ligi kuu.
Kwa maana Ken Gold walileta kocha mpya na wachezaji wapya. Waliondoa wachezaji wao wote. Kwa unaona kabisa ile rhythm ya kikosi cha Pamba ikaweza kuharibika, na ndio hivyo unaona hizi timu zimeanza kwa shida kweli kweli katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara.
Okay. Bwana, shukrani sana kwa hiyo experience, lakini wiki iliyopita tulishuhudia Yanga anaruhusu kwa mara ya kwanza goli moja kwenye michezo 8 aliyocheza, hakuruhusu. Kwenye mchezo wa 9 karuhusu goli moja, na ndio goli ambalo limeenda kutengeneza kidonda cha kufungwa msimu huu. Stori kubwa ilikuwa ni kwa mwamuzi Arajiga. Watu walikuwa wamempa maua yake sana kuhusiana na maamuzi aliyokuwa ameyafanya, kwamba ni nadra sana kwa miaka ya hivi karibuni kwa mwamuzi kuchezesha mchezo mkubwa kama ule, mchezo wa dabi, kutoa maamuzi kama ule, mfano kadi nyekundu na maamuzi mengine. Pengine wewe una comment gani kwa kila alichokifanya Arajiga kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Azam?
Unajua wadau wengi Tanzania katika kitu ambacho wanakishindwa, wanashindwa kuwa watu wa mpira, wanakuwa mashabiki. Mimi bahati nzuri wakati ile mechi inachezwa nilikuwa mkoani. Nimeona comments nyingi watu wanamfurahia Arajiga kwenye maamuzi. Kwani maamuzi yanatakiwa yafanywe vipi? Hiyo ndio sehemu ya kwanza. Yanatakiwa yakosewe, yanatakiwa yafanywe yakiwa sawa.
Sawa.
Sasa kwa nini watu wanafurahia maamuzi yaliyokuwa sawa kwa wao wanavyoona? Yaani inakuwa ni shangilio. Kwa maana yake ni kwamba watu wengi walikuwa wanasubiri Yanga siku ya kufungwa. Yanga siku ya kupewa adhabu, labda wachezaji wake kuonyeshwa kadi nyekundu. Ndio kwa na kifurahi, lakini sio football. Watu wanatakiwa wakemee matatizo, sio kushangilia matukio ambayo yako thabiti. Hiyo inaonyesha ni kwamba Yanga watu wanatafuta timu ya kuifunga Yanga. Lakini kikweli hadi leo nimeshangazwa kuweza kuona kwamba hakuna mdau ambaye alifuatilia ile tukio baadaye vizuri, kwa sababu for me Boka ndo alikuwa mtu wa mwisho, sio Baka.
Sio Baka.
Mimi nimeona Boka ndo alikuwa mtu wa mwisho kwenye picha ya marejeo, lakini kwa tukio lenyewe saa alivyokuwa na engo aliyokuwepo, mwamuzi alifanya kitu sahihi kwa kile anachokiona. Lakini mimi nikajua kwamba kuna wadau wa michezo, wachambuzi na wasemaji mbalimbali, kwa sababu pia hata wasemaji sasa wanachambua mechi za wenzao, wangeweza kulizungumzia hii. Mimi niko namuona Boka ndo alikuwa mtu wa mwisho. So kwangu mimi haikuwa kadi nyekundu.
Okay.
Haikutakiwa kuwa kadi nyekundu. Lakini sikuona nani ambaye aliweza kulizungumza hilo. Kwa maana yake ni kwamba watu wengi walikuwa wanataka kuiona Yanga inafungwa. Wanataka kuiona Yanga inapoteza mchezo. Wanataka kuiona Yanga ikiruhusu goli la kwanza. Ndio hicho kilichokuwa nataka. Kwa hiyo watu wote wakaondoka katika story ya ukweli, Wakajaribu kuzungumzia kile ambacho wanachokiona. Hiyo inatokea hata kwa Manchester City. Kuna kipindi Manchester City kila mtu anatamani hiyo inafungwa. Barcelona ilikuwa ikifungwa watu wanafurahia kwa sababu kila mtu anataka kuiona Barcelona inafungwa, lakini haikuwa kadi nyekundu.
Okay.
Hata Arajiga kwangu mimi nimeona alifanya mistake ya kuwa mwamuzi line 2 kule, I think ya kufanya kazi yake kithabiti kwa sababu Boka ndo alikuwa mtu wa mwisho. Kama kungekuwa na teknolojia ya VAR pale, video assistant referee ama additional assistant referee AR, ingeweza kuthibitisha Boka ndo alikuwa mtu wa mwisho kwenye movement kabisa, anaonekana mguu wake uko mwisho. Baka hakuwa mtu wa mwisho. Kwa hiyo kwangu mimi haikuwa straight red card, lakini kwa sababu wadau walikuwa wanataka kuona Yanga inafungwa, walikuwa wanataka kuiona Yanga ikipoteza mchezo, hata kuiona Yanga ikiruhusu bao, ilikuwa hivyo. Bahati mbaya mimi tu nilikuwa mkoani, kwa hiyo sikupata chance ya kuweza kuzungumzia kwenye vipindi, sikupata chance ya kuweza kukutana na media kama za Kishamba ili tuweze kuzungumza. Kwa hiyo kwangu mimi Arajiga hakufanya maamuzi sahihi kwenye kile ambacho kilichokuwa kinaonekana.
Okay. Bwana, licha ya kupata kadi nyekundu, Young Africans walionekana kocha Gamondi kurudi kwenye staili yake ya uchezaji ile ile. Pengine Azam FC walifeli sehemu gani katika kuitumia ile nafasi moja ya Baka?
Uoga. Yaani Azam walipelekea mechi ile kupungua magoli kwa sababu ya uoga. Kwa sababu naamini Azam angeamua kucheza mechi kama atafuta bao la pili, ingewezekana nao pia angepata mabao zaidi, kwa sababu Young Africans walikuwa pungufu na mtu ambaye amepata kadi nyekundu alikuwa ni beki wa katikati. Kwa Yanga hakufanya substitution yoyote, wakarudi kucheza vile vile, wakaendelea. Uoga wa Azam kuanzia benchi la ufundi na wachezaji kwamba kupata kadi nyekundu, na kipindi cha pili Young Africans walivyorudi wakaanza kuwaogopa. Yaani wanaogopa profile ya Dube, wakaogopa profile ya Max, wakaogopa profile ya Aziz Ki, wakaogopa profile za kina Pacome ambao wanajua wako benchi na kina Chama. Kwa hiyo ndio hicho, yani ulikuwa ni uoga. Uoga ndio ulifanya ile mechi kuonekana kuwa vile. So Yanga kama angetimia, manake walikuwa na uwezo wa kushinda ile mchezo.
Okay.
Yaani wao uoga wao, huo ni uoga kwa sababu timu inapopungua wachezaji unategemea timu pinzani iongeze nguvu ya mashambulizi na kuongoza wachezaji ambao wana sifa za kushambulia. Lakini tukaona kocha wao pia Rashid amerudisha sana timu chini, inacheza mechi ya kujilinda. So unachezaje mechi ya kujilinda na klabu ambayo imepungukiwa? Ni aibu kwa timu inacheza ipo pungufu, inaongoza possession, inaongoza kutengeneza nafasi, inaongoza kushambulia. Ni aibu unaenda kona zinafanana kwa timu ambayo imepungukiwa wachezaji. Ule ni uoga wa Azam ambao sidhani kama msimu anaweza kufikia yale malengo ambayo amefikia msimu uliopita. Azam msimu uliopita amempita Simba sio kwa alama, kwa mabao. Sasa mechi kama Yanga ndio mechi ambayo Azam inaingia itengeneze confidence ya kupata mabao. Wanasema shambuliaji kama kina Sadun watatengeneza lini confidence ya mabao? Funga na Yanga itakuwa rahisi kufunga na Fountain Gate, itakuwa rahisi kufunga dhidi ya Singida Black Stars, itakuwa rahisi kufunga dhidi ya Coastal Union. Confidence ya kuendelea kufunga kila siku kwenye ligi, funga Yanga kama inapatikana nafasi. So ile ndio ilikuwa siku ya kuifunga Yanga goli 5, goli 6.
Na unaamini ilikuwa inawezekana?
Inawezekana approach kwa sababu Yanga washaruhusu bao na wako nyuma kwa idadi ya mchezaji mmoja, kwa hiyo hawawezi tena kukaa nyuma, ndio maana alikuwa anafunguka. Sasa ni aibu unaiona Azam ndio inacheza mchezo wa kumvizia kwa counter attack. Je, kadi ile nyekundu angepata Azam ingekuwaje? Ingekuwa shughuli. Na wachezaji wa Azam wengi wana quality ambayo inafanana na Yanga, wao wanashindwa kuattack, yani wao wanashindwa kuwatupia mawe Young Africans. Maana huo ni uoga. Sasa mpira kama unakuwa na uoga, manake unaipelekea Yanga kuonekana sio klabu ambayo inatakiwa ifananishwe
Na klabu yoyote.
na klabu yoyote. Sasa kama wao wanapungua, lakini bado unashindwa kuonyesha ishara kutaka mimi nataka nikuaibishe leo, nataka nikufunge mabao mengi. Yanga anazifunga hizi timu goli 5, goli 4 akiwa wote wako sawa, idadi ya wachezaji sawa. Yeye anapungua tena kwa mchezaji muhimu kama Ibrahim Bacca, alafu unashindaje kwa attack? Ulikuwa ni uoga, so ule uoga ndio ukatuharibia mechi. Kushinda kuiona mechi. Kwa hiyo tutaka tuione kama je, Yanga kama inakuwa na wachezaji pungufu, inawezaje kuhimili? Sasa imeweza kuhimili kwa sababu timu ilikuwa inawashambulia, ikawa imekaa nyuma. So nafikiri ni uoga wa klabu ya Azam FC.
Okay.
Yeah.
Yote kwa yote, Rachid Taoussi bana amechukua alama 3 pale na goli 1 kwa Miguel Gamondi. Pengine unaamini kwenye ule mchezo Rachid Taoussi aliyafanyia kazi mapungufu ya Gamondi?
Hakuna chochote. Kwa sababu kilichobadilisha tu ni kwamba mpira umeingia kwenye nyavu ya Young Africans hivyo, lakini football unaona nani anaangalia saa muda unavyozidi kwenda. Kama ni Gamondi au ni yeye. Benchi gani unaona lina pressure kwenye ile mechi? Unaona Yanga amerelax kuanzia mashabiki, Kuanzia benchi la ufundi wanasubiria tu namna gani ya kuweza kusawazisha bao. Ndio hicho kitu. Kwa hiyo hakukuwa na kitu chochote zaidi ya kwamba walichofanikiwa nacho Azam ni ile red card ya hii. Kwa hiyo sijaona utofauti wowote mkubwa ambao wameweza kuonyesha. For me bado I think namkumbuka Dabo. Dabo kama angekuwepo nafikiri tungeweza kuona kitu kikubwa. So Dabo alikuwa anashambulia, alikuwa anacheza na wachezaji wengi ambao wana sifa za kushambulia mbele. Anacheza na Kipre Junior, anacheza na Sila, anacheza na Feitoto, anacheza na Idi Semanado ama Sopu. Ndio maana Azam alikuwa na mabao mengi msimu uliopita kuliko klabu ya Simba Sport Club. Ndio maana akashika nafasi ya pili. Kwa hiyo wewe umeona kuna madhaifu ya Yanga ambayo yameweza kuonekana katika ule mchezo. Madhaifu ya Yanga ambayo yameonekana ni kwamba wameshindwa kuscore bao. Yaani mafuadi wao wale wale ambao wanapewa chance wanashindwa kufunga mabao, waliopata chance wachezaji kama kina Kibabage wameshindwa kutumia clear chance kusawazisha bao. Hicho ndio ambacho kimeonekana. Na hiyo sio madhaifu kutokana na ubora wa mpinzani, ni madhaifu ya kwao kwamba sasa hivi wachezaji wa Yanga ni kama confidence iko juu, wanajiamini sana. Kwa kujiamini sana kunapelekea unakuwa unajiamini unapitiliza. Kwa hiyo ukipitiliza kuna time nyingine unashindwa kupachika mabao ambayo yanakuwa yako wazi. Kwa Rachid Taoussi mimi sijaona kitu ambacho nasema eti kwamba hii ni madhaifu makubwa ambayo aliyaona kwa Yanga akaweza kuyatumia. Wamefunga goli la football, bao ambalo hata timu yote inaweza kafunga kama unacheza kwenye open mpira wa wazi na timu ambayo tayari ina idadi ya wachezaji ambao wamepungua kwenye kikosi.
Okay.
Yeah.
Yanga msimu huu ameonekana kuwaamini Gamondi ameonekana kuwaamini sana wafungaji, yani washambuliaji waweke mpira kambani, lakini imekuwa ni tofauti. Sikumbuki ni mchezaji gani ambaye ni mshambuliaji ana magoli mawili kwenye ligi kuu, lakini nachojepa wa Yanga wa mwisho, kipi ambacho akifanya Gamondi?
Yaani mshambuliaji wa mwisho.
Aende na ile Yanga ya msimu uliopita kutegemea viungo, kiungo yoyote yule kufunga goli, ama aendelee kutumia mfumo huu wa kutegemea washambuliaji?
Unajua katika kitu ambacho watu hawafahamu, timu inapokuwa inacheza kuna kupata matokeo alama tatu, kutoka sare na kupoteza. Timu kama inapata alama tatu, mafuadi wafungi wa asilia wa katikati, lakini timu inashinda, mwalimu anajaribu kuangalia, je, wachezaji ambao wanacheza katika safu ya ushambuliaji wanacheza kwenye system inayohitaji? Hao wachezaji ambao wanakosa magoli ya kina Dube wanacheza kwenye system ambayo kocha anahitaji? Kwa sababu kwenye soka la kisasa mshambuliaji haangaliwi tu kupachika bao pekee. Endapo mabao yamepachikwa na watu wengine, yeye amefanya kazi gani? Hilo ndio jambo la kwanza. Prince Dube anafiti kwenye mfumo wa Yanga. Kinachoshindikana ni kupachika bao, na sio kwamba hawezi kupachika mabao, anakosa mabao ya wazi. Lakini ukizungumza kwenye ubora wa kucheza kwenye mfumo wa mwalimu, anafanya kila kitu, anaenda anatengeneza mjamiano kwenye usahihi, yani mjamiano ule ushirikiano na wenzake, anapokea mipira, anafanya high pressing, anatengeneza nafasi, umeelewa? Anaweza kuwasumbua ngome ya mabeki. Ndio maana unaona watu wengine akina Max wanapata chance, wakina Pacome wanapata chance, wanafunga mabao. Kwa hiyo Prince Dube katika ushambuliaji wa Young Africans ambao wapo, anafiti kwenye mfumo, ndio maana anapata nafasi ya kucheza. Ndio maana hata katika msimu wa nyuma akirudi, Nabi alikuwa anapenda kumtumia Jesus Moloko Duka Pel na Tuisila Kisinda. Kwa sababu gani? Wanafiti kwenye mfumo, sio kufunga. Yaani wao wanavotanua mapana ya uwanja, wanafanya mabeki wanne wa wapinzani kwenda pembeni zaidi. Ukienda pembeni zaidi unaacha mashimo ambayo Fiston Kalala Mayele anakuja kuyatumia. Kwa hiyo ukitumia zaidi ambao watanui mapana ya uwanja, manake watarudi kutengeneza ngome yao kuwa ngumu. Kwa Fiston Kalala Mayele atashindwa kupenya katika zile njia. Kwa hiyo wale walikuwa wanafiti kwenye mfumo. Kwa hiyo hata Prince Dube, wewe unafikiri kuna kocha ambaye anapenda kufungwa mchezo? Azaji sana anafanya mazoezi. Baleke sana anafanya mazoezi. Prince Dube sana anafanya mazoezi. Mwalimu anampanga mchezaji kutokana na performance ya mazoezini bro. Yeah, kwa hiyo yule anafiti. Kwa hiyo tunachokiangalia timu inapata matokeo haipati matokeo. Kuna mshambuliaji anaitwa Pauleta Enzizo Ureno. Wanaofunga mabao kina Figo, si ndio? Na wachezaji wengineo kina Rui Costa, Nuno Gomes kutokea benchi, lakini alikuwa anafiti kwenye system. Ndio kitu ambacho kinapelekea mchezaji kucheza. Kwa mchezaji anaitwa Gennaro Gattuso hapo AC Milan. Kwa kuna mafundi kina Ambrosini, kina Andrea Pirlo, kina Rui Costa kwenye midfield. Yeye alikuwa anacheza kwa sababu anafiti kwenye mfumo. Yupo pia mchezaji kama Seedorf mafundi, lakini hakuwafungi mabao mengi, atengeneze assist nyingi, lakini anafiti. N'Golo Kante amebeba Uchezaji bora mara ngapi Uingereza? Back to back amebeba akiwa na Leicester, kina Chelsea akabeba tena. Lakini hakufikisha assist 5 wala mabao 5, anafiti kwenye formation, anatengeneza balance kwenye timu. Hicho ndo Dube ambacho anachokifanya. Kwenye kile kocha anachokihitaji ni hiki hapa kinafanyika. Lakini huyo Dube kafunga mabao mangapi kwenye Champions League? Kwenye hizi hatua za awali kuelekea group stage. Mbona watu hawazungumzi hicho?
Bwana, tumalize na hili. Baada ya Yanga kupoteza kwa Azam FC, Simba ni kama sasa hivi wamerudi kwenye rhythm ile ya kutaka kuwania ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, na Ahmed anaanza kutamba huko. Pointi zilizopishana ni mbili baina ya hawa vigogo wawili, Simba akiwa chini ya Yanga hapa. Unauona ushindani wa Simba kwenye kuwania ligi msimu huu?
Unajua Simba bado hana timu bora, ila ana wachezaji bora kwenye kikosi. Ninavyomaanisha hana timu bora, nazungumzia timu yake general kucheza kitimu. Bado Simba inacheza kwenye pressure. Pressure za aina gani? Yaani kwa mfano unapokutana na timu ambayo ina maswali magumu, utaona Simba inagawana possession na wapinzani. Umeelewa? Hicho ni kitu ambacho naomba nikukumbushe. Simba amecheza na Mashujaa, si ndio? Katika mchezo uliopita. Kuna kiungo anaitwa Dunia. Jina lake lilivuma kwenye ile mchezo. Kwa nini? Na anacheza kwenye midfield. Kwamba je, alipewa kadi nyekundu? Kitu gani kilichomfanya aonekane? Yupo kwenye midomo ya watu. Nimesema tu Dunia hapo, umesema mpaka jina la pili, la kwanza Yusuf. Aliweza ku maintain game, cheza vizuri, offensive, defensive, piga pasi, ananyang'anya mipira, umeelewa? Lakini hao viungo wao wakikutana na Yanga utawaona hawaonekani. Unaona more defensive mbele ya mabeki. Ni kwa sababu gani? Wanazidiwa. Ubora wa timu ya Yanga kwenye kucheza unawazidi. Hicho ndio kitu Simba macho anachokimisi. Ila tu walichofanikiwa Simba, wana wachezaji bora kwenye kikosi ambao wanaweza kuamua matokeo katika performance bora. Kwa mfano Yanga akakosa matokeo dhidi ya Azam, lakini amekuwa bora kwenye mchezo. Sasa hiyo ni mbaya kwa sababu gani? Kila siku zinavyozidi kwenda wapinzani wanamsoma quality ya mchezaji mmoja mmoja. Ndio maana unaona Leonel Ateba sasa amefika mwezi hajafunga bao. Kwa nini? Unajua watu sasa hivi wapo naye darasani. Ateba uchezaji wake na nini. Ulimsikia siku akizungumza golikipa Yanga kwamba ile ya kubahatisha alicheza sababu anajua Ateba kwenye movement zake lazima ataenda kushoto akiwa katika nafasi fulani, kwamba ameanza kumwangalia binafsi. Sasa huo sasa ni ubora wa mchezaji. So mchezaji akishaanza kuwa chini katika ubora wake, maana timu inakosa matokeo sababu timu sio bora. Na ubora wa Simba wa kitimu utaanza kuendelea kuimarika taratibu kwa sababu timu imeanza kutengenezwa sasa hivi. Wameingiza wachezaji wangapi kwenye kikosi Simba? Wamemuingiza Valentino Nouma, wamemuingiza Mashaka, wamemuingiza Ateba, wamemuingiza Mukwala, wamemuingiza Mutale, wamemuingiza Jean Awa, wamemuingiza kina Barua. Kwa hiyo ni timu mpya. Kwa hiyo kuunganika haiwezi kuunganika haraka.
Okay.
Yeah, kwa hiyo maana yake ni kwamba kila siku tunavyozidi kwenda Simba inaanza kupungua mabao. Kwa nini? Watu wanaanza kuwafanyia kazi binafsi mchezaji mmoja mmoja.
Okay.
Na ndio maana mwalimu alipopoteza mechi dhidi ya Yanga hajabadilisha timu mechi inayofuatia. Kwa nini alibadilisha timu? Akaja kugundua kwamba tayari mimi wachezaji wangu wameanza kufahamika taratibu taratibu. Kwa watu wameshaanza kujua tabia za uchezaji wao. Kuna bidi nibadilishe kikosi ili wapinzani kama wamefanya mazoezi dhidi ya Deborah Fernandez kesho wamkuti. Kwa sasa ili Simba wawe kwenye racing moja na Yanga kwenye ubingwa, sio tofauti wa alama, consistency ya kufanya vizuri.
Yaani kuchukua alama tatu.
Ubingwa unaweza kutofautishwa na mabao na pointi moja.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo vitu viwili.
Lakini ubora wa timu tunaweza kukupa ubingwa. Ubora mchezaji mmoja mmoja unakupa ushindi wa mchezo mmoja. Kwa mfano mechi iliyopita mabeki wa kikosi cha Mashujaa alikuwepo Carlos Potas Kilenge, alikuwepo pia alitoka nje yule Abdulmalik Zakaria Mzanzibari yule, si ndio? Baraka Mtui Popa na wachezaji wengineo. Kwenye kuzuia mipira ya kona lazima watu wenye vimo vinavyofanana mnaenda kuwakaba. Kwa muda wote Mukwala alikuwa free kwa sababu walikuwa hamuhofii kama atacheza mipira ya juu. Umeelewa? Lakini Mukwala kuna pika fanyaje? Kafunga. Kwa mechi ya KMC Mukwala watu wanadili naye kwenye mipira ya set pieces, ingawa ni mfupi.
Okay.
Kwa bwana yule jamaa sio mtu wa kumwacha hata kama mfupi, ana madhara yale ameonyesha. Kwa mechi ijayo usitegemee kwamba Simba atapata Chance kama zile kwamba free header kama aliyopata Mukwala ambao walikuwa wanamuona kimo chake cha kawaida, kama tumeshafanyia marking wa kina Karabu na wachezaji wengine, huyu kimo chake cha kawaida tuachane naye, hawatofanya. Kwa hiyo utaona mechi ijayo Hans Masudi na KMC yupo naye hapa Mukwala. Kwa maana yake ule ubora wa mchezaji peke yake unaenda kuathirika. Ubora wa timu sasa ndio ufanye kazi.
Okay.
Ndio hicho kitu ambacho ninachokizungumzia. Kwa hiyo Simba wana wachezaji bora lakini bado hawana timu.
Team.
Ndio maana bado kuna wachezaji wakiingia unaonekana timu inakuwa ina shida. Kicheza Kijili kama Kapombe anakosekana itakuwa na shida. Akicheza Nauma akikosekana Zimbo inaonekana na shida. Akikosekana Deborah Fernandez inaonekana kuwa na shida. Akikosekana Ateba timu inaonekana haichezi vizuri, haichezeshi mbele. Kutokana na nini? Kile ambacho anachokionyesha Deborah, anachokionyesha Ateba kina utofauti na Mukwala.
Okay.
Yeah.
Lakini still bado unaiona ipo kwenye title contender.
Ubingwa wa Simba unategemea na performance ya Yanga. Kwa wewe sasa kibaki kichwani kwako.
Okay.
Yaani ubora wa Yanga ushuke ili Simba tukue ubingwa. Unaiona hiyo? Kwenye mbio, sio kwenye mechi, kwenye mbio. Hizi ni mbio za ligi kuu, sio mechi za mtoano.
Ngumu, kuna Black Stars kule.
Yeah, ndo tunatazama hapo. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani pia.
Bwana, huyo ni BOIBOI Mkali ama mkongwe wa soka nchini Tanzania, mchambuzi huyo. Tumepiga naye story hapa kuhusiana na kile kilichotokea weekend, kile kinachoenda kujili hapo kesho pale kunako dimba la KMC, Simba dhidi ya KMC majira ya saa 10 tutashuhudia huo mtanange. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na director Moji. Hizi ni ripoti za Kishamba TV.